Ashirku yuhbitu al-a'mal, shirki ndugu zangu huporomosha, hubatilisha, huharibu kabisa matendo mema tulionayo. Swali utakavyoswali, nenda hija utakavyokwenda, fanya mema utakavyofanya, muda wa kuwa utafanya shirki, basi shirki ni vairasi mbaya sana, inatafuna matendo yako kama vile moto unavyotafuna kuni. Yoyote yule mwenye kufanya shirki daiman wa abadan, katika biashara anatanguliza shirki, katika uchaguzi anatanguliza shirki, Simba na Yanga anatanguliza shirki, hata kuposa anatanguliza shirki, hata ndoa yake haifungwi bila kuangalizia, anatanguliza shirki. Yoyote yule mwenye sifa hii moja, mwenye wasifu huu moja, Allah ndiye aliyemwahidi huyo ni sawa na yule aliyeporomoka kutoka mbinguni, ndege wakubwa wakamnyakua au upepo kumchanilia mbali kabisa. Mgombea atakayekwenda kwa washirikina huyo hakufaeni. Mgombea aliyepewa mahirizi huyo hakufaeni. Mwenye sifa hizi za ushirikina, asiyemtegemea Mola, anayetegemea viumbe wenzake na mahirizi, anayepewa majini kumlinda. Muislamu anaswali sala tano, anatafuta ulinzi, anapewa majini wake wa kumlinda. Huyo jini na yeye anamlinda nani? Sasa kama mnataka uchokozi na Mola wenu, kama mnataka kununua ugomvi na aliyekuumba, we mshirikishi na utadondoka. Turudi kwa Allah, tumche Allah, tumtegemee Allah na tufahamu ya kuwa hakuna litakalotupata ila lile ambalo Allah ametuandikia.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.